Asifiwe sana. Naomba nimshukuru Mungu. Halafu leo tutakuwa na lile agano la msamaha na kanuni zake. Agano la msamaha na kanuni zake. Baba, kwa neema iliyotukusanya tena jioni ya leo, ninakushukuru. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Naomba Roho wa uzima aliyetukusanya jioni hii awe pamoja nasi, akitujalia usikivu wa ndani. Nakushukuru Mungu wetu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa neema ya neno hili ambalo jioni ya leo limetumwa kwetu. Ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu. Amen. Agano la msamaha na kanuni zake. Nini maana ya agano? Nini maana ya agano? Hili lilihitaji somo la peke yake kabisa kujifunza habari za agano, ila tunapitia kwa machache kulingana na muda wetu. Nini maana ya agano la msamaha? Nini maana ya agano la msamaha? Agano la msamaha ni mapatano au makubaliano. Agano la msamaha ni mapatano au makubaliano kati ya Yesu mwenye kusamehe na wanadamu wanaotaka kusamehewa. Nini maana ya agano la msamaha? Aliposema hii ndiyo damu yangu ya agano, alikuwa anamaanisha agano la msamaha. Nini maana ya agano la msamaha? Agano la msamaha ni mapatano au makubaliano kati ya Yesu mwenye kusamehe na wanadamu wanaotaka kusamehewa. Ni mapatano au makubaliano kati ya Yesu mwenye kusamehe na wanadamu wanaotaka kusamehewa. Ikimaanisha kwamba kama mtu hahitaji kusamehewa, kwa maana ya kwamba wale wote wasiomwamini Yesu au wale ambao hawafikii neema ya kuokoka, hili agano haliwahusu. Hili agano haliwahusu. Ehe, agano hili la msamaha linasimamiwa na nani? Agano hili la msamaha linasimamiwa na nani? Nani msimamizi wa agano la msamaha? Nani msimamizi wa agano la msamaha? Hapo kuna A na B. Na kwa nini analisimamia? Kwa nini? Kwa sababu zipi ana sifa ya kulisimamia? Nani msimamizi wa agano la msamaha? Lakini pia kwa sababu zipi ana wadhifa au anahusika kulisimamia? Bwana asifiwe sana. Kama vile Biblia inavyosema, mpatanishi kati ya watu na Mungu ni Yesu Kristo. Sawa ndugu zangu, msimamizi wa agano hili ni Yesu, kama tulivyo utambulisho wa pale mbele kwamba ni mapatano au makubaliano kati ya Yesu mwenye kusamehe na wanadamu wanaotaka kusamehewa. Kwa hiyo linasimamiwa na nani agano hili? Linasimamiwa na Yesu mwenyewe. Kwa sababu zipi? Yesu ndiye njia. Tutaona kwa namna gani ndiye njia, ndiye kweli. Tutaona kwa sababu gani anaitwa kweli na uzima. Yeye ndiye njia, kweli na nini? Na uzima. Kwa nini anaitwa njia? Kwa nini anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima? Yesu kama Yesu ni roho tatu ambazo Mungu alizituma kwa ajili ya kuokoa. Yesu Ni roho tatu zilizovalishwa mwili ambazo Mungu alizituma kukomboa na kuokoa. Yesu kama Mwokozi, uwezo huo wa kuokoa unategemea roho tatu zilizo ndani yake. Mimi ndimi njia, kweli na nini na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Nimesema hivi, agano hili linasimamiwa na nani? Linasimamiwa na Yesu. Kwa sababu zipi? Anayo hadhi au haki au ana wajibu wa kusimamia agano hili la msamaha? Kwa sababu yeye ndiye njia, kweli na uzima. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mafafanuzi yake sasa. Kwa nini Yesu anasema yeye ndiye njia? Anajitambua, anajifahamu, anajijua kwamba ndani yake mna roho moja inaitwa njia. Ni roho ndani ya Yesu inayotutoa upotevuni kuingia uzimani. Kwa nini Yesu anasema mimi ndimi njia? Anajitambua hivi. Katika zile roho tatu zinazosababisha, zinazounda au kuumba jina la Yesu, kuna roho moja inaitwa njia. Hii ni roho ndani ya Yesu inayotutoa upotevuni kuingia uzimani. Yesu anaposema amwaminie mwana haingii hukumu, haingii, amepita kutoka mautini kuingia uzimani, maanake anaitambulisha roho ndani yake inayoitwa njia. Wote wanaomwamini hii roho ndani ya Yesu inawatoa upotevuni kuingia uzimani. Bwana tusaidie sana. Kwa nini Mungu aliituma roho hii ndani ya Yesu? Kwa kuwa adui aliumba njia ya upotevu. Aliumba njia ya upotevu, akasababisha wanadamu kupotea mbali na Mungu. Sasa Mungu alituma roho hii inayoitwa njia, ambayo kazi yake kututoa sasa upotevuni kuingia uzimani. Na hii ndiyo iliyokuwa inawajibika pale alipokuwa analipa fidia kwa mauti, ili atutoe sasa kwa mauti, atuweke huru. Bwana asifiwe sana. Alipolipa fidia, wakati ule anafanya agano na mauti kwamba hawa watu nimewasamehe, nimewaponya magonjwa ninayo mwilini mwangu. Je, ukiupatiliza huu mwili na hii damu utakuwa na neno juu yao? Mauti ikasema hapana. Hii roho ndiyo iliyokuwa inalipa fidia kule kwa mauti, inatupatanisha tena na Mungu. Alipomuuliza Mungu, Baba, nimekubaliana na mauti, imekubali kuwaacha, na wao pia wamekubali kwamba hawatarudi dhambini, hawatakuwa miongoni mwa wana wa uasi. Je, Mungu uko tayari kuwapokea? Hii roho ndiyo iliyokuwa ndani ya Yesu ikitupatanisha na Mungu baada ya kulipa fidia. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli. Ni roho pia ndani ya Yesu ambayo kazi yake kufuta udanganyifu ndani yetu na kutupandia neno la kweli. Kweli ni roho ndani ya Yesu ambayo kazi yake ni kufuta udanganyifu ndani yetu Na kutupandia neno la kweli ambalo linatutakasa. Kweli ni Roho ndani ya Yesu ambayo kazi yake ni kufuta udanganyifu kwenye fahamu zetu.